Ongosanango lwemba e mazengi mayele yako sepelisa yote nalokisa te panga panga na pakisa mbaga nalokisa kiso bafle na maboko nanga moko.
Na we na Garabii mkoje?
Mimi ni master of ceremony, sio msema chochote. Well, you need to show the different practically kwa vitendo hivyo vitu vingi, una factor ambazo unatakiwa kuangalia ili uweze kusimama uwe na jina mpaka ukafika au mpaka hapa nilipofika. Inahitaji uaminifu wa lejo.
Yes, I ni aje, ni gani, ni vipi? Hii hapa ni AyoTV ENT. Karibu sana, mimi naitwa vidovidox. Leo nakukutanisha na miongoni mwa waendesha shughuli MC maarufu, Master of the Ceremony, anaitwa Big MC Chris.
MC Big Chris.
MC Big Chris bana, karibu sana AyoTV.
Bana sana sana bro.
Mara ya kwanza AyoTV.
Ya kabisa yani. It's my very first time to be here.
Tuelezee experience ya kile ambacho unakifanya kwanza. Una muda nacho gani mpaka sasa hivi tunaona unafanya vizuri na tuzo zinakuja?
Yeah brother, kwenye hii industry tangu nimeanza kuwa serious sina miaka mingi sana. Yaani kama ni miaka 2000 na ngapi? 2005 mpaka sasa hivi yani. Ndio tangu no, not 2005, 2010 na it was 2015 nimaliza chuo. Yes.
Okay.
Ndio hapo nikaanza kuwa serious baada ya kuingia kwenye chama cha washereheshaji Tanzania. Kuna chama kinatambulika kwa jina la SAS Sherehe Association. Baada ya kuingia kule, unajua kuna semina za mara kwa mara. Kwa kule ndio nikaanza kupata semina, nikakutana na MC wa Kongwe huko enzi hizo, wakina Njewele, wakina Dr. Chain, wakina Chipolopolo. Kwa kule nikakutana na semina za kutosha mpaka nikajifikia end of the day nimejikuta hapa nilipo.
Chuo ulisoma chuo gani?
Chuo kwa elimu ya kawaida sio? Nimesoma Muhimbili.
Muhimbili.
Nimesoma pia ni medical personnel, mtaalamu wa kinywa na meno, lakini pia nisoma Bachelor of Social Work chuo cha ustawi wa jamii.
Kwa nini ukaona UMC uwe ndo sehemu ya kujipatia riziki wakati elimu ilikuwa inaruhusu kuwa sehemu nyinginezo?
Bro, kuna usemi mmoja unasema utilize what you have to get what you want. Tumia ulichonacho kupata utakacho.
Tupata.
Kwa kama unajua una kitu unakifanya, unaweza kukifanya. Maadamu inaweza kukuletea kipato na maadamu uvunje sheria ya nchi, fanya.
Okay.
Kwa mimi naamini kwenye hustling kwamba mbali na professional wangu nilisomea, kwamba naweza nikafanya kazi nyingine na nyingine na nyingine ambayo na imani inaweza kuniletea kipato na naifanya maadamu najua sivunji sheria za nchi.
Okay. Na ni nani alikwambia unaweza kufanya hichi ambacho unakifanya?
Kwa mara ya kwanza naweza nikasema kwamba kipindi hicho tangu niko chuo mpaka nakumbuka nilifanya harusi yangu ya kwanza ilikuwa baada ya kumaliza chuo Muhimbili kwa 2006. Dada mmoja akaniambia, Chris, wewe ni MC alafu hujajua, hujajifahamu tu. Na alisema hiyo kwa kuverify hiyo baada ya kumaliza chuo yeye alikuwa anaolewa anafunga ndoa. Kwa hiyo akasema mimi ninachokufanya kusimisha kwamba wewe ni MC unaweza kufanya vizuri, ndoa yangu nataka ufanye wewe.
Okay.
Dada moja anaitwa Joyce, ndio ndoa yangu ya kwanza na harusi yangu ya kwanza naifanya. Kwa hiyo nilipofanya harusi ya kwanza nikaona kumbe naweza. Lakini baada ya kipindi fulani nikaja sikuwa serious, nikawa niko busy na kazi nyingine. Baada yake nikawa nafanya niko busy kwa kazi zangu za bodyguard, naanza hata kuwa naona kwenye baadhi ya matukio. Yeah.
Hadi bodyguard umefanya.
Bro, amechagua brigade ya Ferre Gola, Fally Ipupa, Werrason, Madam Rita kama nakumbuka hizo Bongo Star Search, nakumbuka hizo Miss Tanzania, wakina Passion Patel, wakina Dr. Shah jukwani. Nilikuwa napanda mimi kama bodyguard wao.
Do.
Yeah.
Kutoka bodyguard UMC. Na bodyguard uliufanya kwa sababu ya kukosa ajira?
Hapana, sio. Kumbuka kauli yangu kwanza nasema utilize what you have to get what you want. Nikijiangalia na mwili wangu mkubwa na nafanya mazoezi, nacheza karate, nafanya bodybuilding. Kama hii si hela hii naichezea. Kwa nini sianze kufanya kazi? Kumbe nimeanza kufanya tangu niko nasoma chuo Muhimbili, nikaanza kufanya hizi kazi kwa bouncer wa kawaida kipindi hicho. Kama kuna kipindi fulani kwa bouncer Christian Bella miaka hiyo before sija upgrade kwenda kwenye level ya bodyguard. So bodyguard lazima usome, uwe na weledi, sio unakurupuka from nowhere. Sio kila mtu anaweza kuwa bodyguard hapana. Hata wewe unaweza kuwa bodyguard kama tu umepewa weledi, umepewa mafunzo. Lakini mtu yote bouncer na bodyguard ni tofauti. Bouncer ni mtu yote anafanya mazoezi tu, amejaa na mwili, lakini hana weledi ya being a bodyguard. Japokuwa inawezekana kuwa bodyguard, ukawa bouncer afu ukawa na weledi wa bodyguard, unakuwa ni bodyguard mzuri zaidi.
Do. Kwa maana hiyo natamani nijue, kwa sababu tunajua bodyguard hauna fedha nyingi. Kwa sababu ya mapenzi tulikuwa unafanya vile, na ulikuwa unalipwa jamaa, ulikuwa unalipwa vizuri?
Hapana, mimi naweza kusema kwa nalipa vizuri kwa sababu always inategemea pia unavyojiweka, the way you brand yourself. Unavyojichukulia ndio mtu anavyokuchukulia. Kwa hiyo mimi nadhani miongoni mwa watu wanaweza kusema nilikuwa ni expensive bodyguard kwa Tanzania. Sababu kuna kipindi nilikuwa nafanya pia, kipindi nilikuwa nasoma chuo wakati wa ustawi wa jamii. Nilikuwa nasoma chuo lakini wakati huo na hustle, napambana nafanya kazi Secret Casino. Nilikuwa bodyguard yule mwenye casino Mr. Serious, yule mzungu bonge la mtu. Na nilikuwa na bouncer wangu kama 10 ambao walikuwa chini yangu.
Kwa by that time mshahara ambao nilikuwa nalipa bro, naweza nikasema ni mshahara ambao unawezekana ikawa ni fani nyingine tofauti ambao unaona kabisa ni mshahara mkubwa ambao unaona yes, mtu mwenye degree yake mwenye masters yake anaweza kuwa paid. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni fani ambayo ilipia pale, inategemea wewe umejibrand, umejiweka vipi.
Ni mshahara ambao ulikuwa unazidi $500.
Kabisa ilikuwa inapita. Yaani kipindi hicho nakumbuka nilikuwa, yaani naweza kusema katika bodyguard kwa lipa ndefu kwa kibongo bongo hii. Nadhani mimi ni moja wapo kwa sababu nilipewa usafiri, nikawa nalipa meal allowance, nikawa nalipa house allowance, nikawa nalipa mshahara almost it was 1.5. Nikawa nalipa hela ya gym, ushanielewa? Gym ni kwa kipindi hicho nalipa kama 1.5, 150,000 ya gym. Kuna mila, kwa hiyo kuna vitu vingi kabisa unaona, mbona mshahara hata mtu mwingine mwenye masters yake anaweza akasubiri. Kwa hiyo inategemea umejiwekaje na unafanya wapi, unafanya na nani.
Okay.
Swala la msingi.
Unazungumza lugha ngapi?
Za kiboko nyingi bro. Kuna za nje, za ndani, sasa sijajua unasemea za wapi.
Yaani tujue tu general unaweza kuongea lugha zaidi ya ngapi?
Kwa kibongo hapa naweza kaongea vizuri, naweza kaongea Kinyakyusa vizuri, naweza kaongea Kihehe, I can speak Kihehe. Zingine labda kusalimia, kuile maneno mawili matatu kujidefend. Na kwa lugha za nje naweza nikasema Kiingereza naongea, naweza nikaongea Chinese kidogo kwa sababu najifunza China. Naongea Kikongo kwa sababu muziki ya Kikongo nilikuwa naipenda, nikakaa na Wakongo na nikaamua kujifunza Kikongo.
Okay.
Nilianza Kihindi nikaishia njiani kwa sababu Wahindi nao wana branches. Sio kuna Hindi, sio kuna hii wanaita. Kwa hiyo wanakuta na yani sio Kihindi cha aina moja. Wana Kihindi, si wana wengine sio wanaita. Yaani ziko kama branch mbili tofauti tofauti.
Okay.
Kwa maana nyingi nilikuwa napenda kujifunza lugha ambayo ni moja. Nikijifunza kama ni hiki ni si Gujarati, si kama ni Kihindi Kihindi, kama Gujarati Gujarati. Sasa Wahindi wana hizo. Kwa hiyo mfano kama Kinyakyusa, kujifunza Kinyakyusa Kinyakyusa. Kichaga sikutaka kuhangaika nacho sana kwa sababu najua Mchaga nao wana branch. Mchaga wa Rombo, Mchaga wa huko wa Machama. Kwa ile kujifunza, napenda kujifunza lugha za watu. Lakini shona lugha na branch kama kidogo nakuwa mzito kwenye kujifunza.
Na tuzungumzie kwenye upande wa lugha hizi ambazo za hapa nyumbani. Wewe ni kabila gani?
Mimi kabila langu babangu ni mtu wa Kigoma, ni Muha, lakini mama ni mtu wa Mbeya, Kinyakyusa huko.
Okay.
Ya kina Moisa.
Na ndio maana imekuwa rahisi kuzijua hizo.
Ni rahisi kwa sababu pia na ile kwamba kila mtu, yani sehemu yote nikikaa nilikuwa nimeenda kusoma. Kama nimekaa sehemu nasoma kuna Wahehe, najifunza Kihehe. Mfano the same way nilivyojifunza Kihehe. Nikikaa labda na Wanyakyusa na kisha lugha pale mpaka nijue. Nikienda sio lazima juu chini lugha sehemu husika nifahamu.
Safi.
Mfano kama nje naweza nikaongea Kizulu kidogo Kisouth, sababu nakumbuka kuna kipindi naendaga South. Ila kufika siku ya kwanza tu, cha kwanza nikauliza brother, mnasalimiaje hapa? Ah, sawubona. Unasikiaje? Kunjani. Okay. Kusemaje nakupenda, unasema nyakutanda. Okay. Yaani kuna vitu fulani lazima nivijue tu mwanzoni, nikikaa tu na mtu yoyote kabila lote. Yeah.
Safi. Umetembea nchi ngapi?
Mbili tu mpaka sasa. Kama tatu hivi.
Ambayo ni gani na gani? South Africa?
South nishafika, Uganda, Niger.
Okay. Na ni kazi ama ni maisha binafsi?
Maisha binafsi mengine.
Okay. Sawa, natamani nirudi kwenye career. Unafanya vizuri, tayari umeshaenda mjini wanasema.
Yeah.
Na ni kwa sababu ya kujitangaza pia ama ubora wa kazi unawavutia wengine wakuvute kwenye kazi nyingi?
Wanasema ubora wa kizuri cha jiuza. Nadhani ubora wa kazi ndio unafanya sasa tunaitwa watu wanapeana information wenyewe kwa wenyewe. Kwa mtu akishakuja kwenye sherehe yangu anahakikisha, yani kwanza mimi niko kwenye sherehe nafanya juu chini naweka alama. Kwamba ulioko mle ndani lazima unitafute. Na unanitafutaje pia narahisisha mimi ya mawasiliano. Nikiwa kazini mfano ukumbini na kuwa na vipeperushi vile ratiba ambazo zina mawasiliano yangu.
Okay.
Nakuwa na business card kila meza. Natangaza social media yangu. Pia mtu akiona hiyo naitangaza mwishoni, baada ya mtu akiona ameona kazi yangu, amependa, ameridhishwa, unampa means ya kuweza kuwasiliana na mimi, wasiliana na mimi vipi? Nzuri tu.
Safi sana.
Yeah.
Na kwenye upande wa ulivyonitajia lugha, ukaniambia umefanya kazi na baadhi ya wasanii wakubwa wa Kikongo.
Kabisa.
Ilikuwaje connections zao?
Connection kwa sababu mkumbuka nilikuwa nafanya kazi hapa, watu naonekana zile nzizo na kwa bodyguard Madam Rita, si Bongo Star Search, Christian Bella nishakuwa naye. Na Kikongo ni lugha ambayo nilikuwa napenda kujifunza na ni lugha ambayo nisema lazima nijue kwa sababu nilikuwa napenda nafuatilia muziki yao tangu zamani. Kwa hiyo network kwa sababu nilikuwa najiassociate sana na Wakongo wakati najifunza Kikongo. Kwa kuna deals zinakuja. Bwana, kuna msanii fulani anakuja. Nani anakuja? Ferre Gola. Bodyguard nani? Ah, Chris. Tunamfahamu. Kwa sababu niko nao muda mrefu na wanajua nafanya kazi hizo. Kwa nikaanza nikawa na bodyguard, nikawa na Ferre Gola. Pili nikaja nikawa na Werrason, nikaja nikawa na Kofi, nikaja nikawa na Fally hivyo. Alafu kumbuka watu hao brother, huwezi kuwasiliana nao kama hujui Kiingereza lugha yao. Sababu wengi wao Kiingereza kimekaa kushoto, wanapiga French zaidi na Lingala.
Una Lingala.
Kwa hiyo ukuta kwa sababu Lingala nayo na kujiombea maji pia ilikuwa ni rahisi na napenda kujifunza. Ikafika stage naweza nikasimama nikaongea Lingala nikajidefend. Kwa hiyo nikawa inaniwia rahisi hata kukaa nao na kuongea nao.
Connections zote za kimawasiliano hata wakiwa kule kwa ajili ya kuwasiliana zilikuwepo?
Sina kuwepo mara nyingi na promoters wanaoandaa event hapa. Nakuta wengi wa Kongo, unakuta hata wale big promoters lazima nakuta wana associate na watu wa balozi wa embassy wa Kongo, balozi wa Kongo. Hata nikienda balozi wa Kongo leo, hata watu wanaingia, unajua Kiingereza lazima kusachiwe gate, lakini mimi huyu bodyguard wetu tunamjua. Hadi ubalozi wananitambua Kongo.
Okay.
Yeah, kwa sababu nimeshafanya nao kazi zao nyingi na watu wao wengi.
Safi. Safi sana. Na ili kufungulia, natamani kujua connection yako na wao sasa, yani mpaka sasa hivi hata hamna ama ikoje? Yani hata ambaye ni tuseme labda Kofi akija tena hawezi kukucheki ama wewe huwezi kumtafuta.
Mara nyingi kama nilivyosema, unajua kila mtu anayemleta mtu hapa anamleta sponsor, sponsor anabadilika badilika. Unaona?
Kwa ukupata hata mtu yoyote yani direct kwamba kwa sababu unaweza kuongea Kilingala, bana brother, hii namba yangu, ukija next time huna haja ya kupita kwingine nitafuta.
Wapo mfano kama Ferre Gola. Ferre Gola ni mtu ambaye akija hata kesho lazima nitafute. Na namba yake ninayo.
Okay.
Wela Sony nawasiliana naye, namba yake pia ninayo. Yaani kwamba hata nikiasa anakuja, huwa naweza nika communicate naye. Mfano Ferre Gola nishakuwa naye kwenye event kama tatu. Kwamba Chris akiniona anajua kabisa Chris yuko Tanzania. Kwa hata kama atakuja na bodyguard mwingine, lakini anajua Tanzania pia kuna bodyguard Chris. Kama nafuatia mara mwisho kuna event ilifanyika Miss hapa, ilikuwa Miss East Africa, ilifanyika Mlimani City. Alikuja na bodyguard wake, lakini mimi I was there. Kwa sababu he knows he's my friend, tumekuwa naye kipindi cha nyuma, tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara.
Okay.
Yeah.
Unaichukuliaje fani ya bodyguard sasa hivi? Kila mtu ana bodyguard, inaonekana unasikia bodyguard bana, ukimpa tu kiasi hiki anakuja. Yaani unamkumpata mtu akakaa nyuma yako tu sio issue.
Lazima brother ajue tofauti kwanza. Kuna tofauti kati ya bodyguard na bouncer, like what I said before. Unaelewa? Sio kila bouncer anaweza kuwa bodyguard. Lazima tuheshimu hilo. Bouncer ni bouncer, bodyguard ni bodyguard. Bodyguard lazima uwe na weledi, uwe na knowledge ya kile unachokifanya. Bouncer ni yani baada ya amejaa tu anasimama tu, ndio ile unasema sasa mtu yote anaweza kalipa chochote, anataka furupo akaenda kufanya kazi. Lakini kwa bodyguard anayejielewa hawezi kufanya tu kitu mradi. Kwa mfano kuna chama cha ambacho mimi nipo, wanaita Bodyguard and Bouncers Tanzania, ambao ni pia ni mkusanyiko wa mabouncer na mabodyguard. Sasa mule kuna watu mabodyguard ambao wamekuwa trend na kuna wengine ambao hawajapata mafunzo. Kuna mafunzo yalitolewa na jeshi la polisi. Kuna watu ambao kwenye database za serikali ambao walifundishwa na for at least wana ABCD, lakini kuna wengine ambao wana knowledge kabisa. Ndio wanaosema sasa mabouncer 10,000. Lakini naye anajiita bodyguard. Lakini kuna tofauti kati ya bodyguard na bouncer.
Okay.
Yeah.
Safi. Na mliwahi kujaribu ambao mko kwenye chama kuona namna gani mnainusuru hiyo sekta?
Wanajitahidi sana, na kuna msemaji wa chama anaitwa Dax, na anajitahidi sana, anapaza sauti sana hata kwenye register katiba, kwamba anaenda Dodoma na rudi, anajitahidi kuongea na social media, anaongea na media, watu wanamsikia. Na still bado na imani na futures to come, na imani hicho chama kitafika mbali zaidi.
Okay, great.
Na hata wale ambao hawajapata mafunzo na imani pia wanaweza kuwa trend baadaye. Na wahusika ambao walitoa mafunzo hayo walikuwa na jeshi la polisi. Na mimi niliattend hiyo kozi ambayo walifanya, ilifanyika Costa nini pale Coco Beach, panaitwaje pale? Ule ukumbi wa jeshi la polisi. Police Officers Mess. Yeah, I was there siku ya kwanza uzinduzi, mimi nilikuwa.
Okay.
Yeah.
MC of the Year kutoka kwa mujibu wa tuzo ambazo zilikuwa zinaandaliwa na Dina Marious.
Yes, sure. Yeah, Men and Women Awards.
Umejisikiaje baada ya kushinda hiyo tuzo?
Najisikia faraja sana bro, kwa sababu pia pamoja na hii kushinda tuzo imenifanya kwanza kufahamika kumezidi, ambayo pia inasaidia pia kwenye nature kazi yangu. Tuingia kwenye social media, followers wameongezeka, followers ambao sisi tunachukulia pia ni hela ile, yani ni wateja kwetu sisi kuongezeka kwenye nani, kwenye social media. Unaamini kwamba even kazi zinaongezeka kupitia hilo. Na kiukweli pia simu zimezidi, zimeongezeka kuita, kwa sababu kila mtu anapenda kilicho bora, anapenda mtu afanye na mtu ambaye amekuwa recognized, ambaye anatambulika.
Okay. Na unahisi inatosha? Yaani yenyewe tu kukuonyesha kwamba kazi uliyoifanya kwa mwaka wa 2020 23 ni kubwa, 22 23 ni kubwa.
22, 25. Hii tuzo ni moja ya verification hiyo. Hiyo naweza nikasema kwa sababu pia naweza kusema Tanzania tuna MC wengi. Why me? Maana watu wameona kwamba na kitu. Yeah. And sijaishia hapo kwamba my plan is to push, na hii kazi pia inahitaji ubunifu, inahitaji yani uwe una create vitu vipya tofauti, yani uwe na ladha ya tofauti. Uongeze ili kujitofautisha wewe na MC mwingine na mshereheshaji mwingine, lazima uongeze value, kitu ambacho kitaongeza value kwenye sherehe yako. Kwa hiyo creativity za hizi za kuongeza value kwangu ninazo nyingi na nazo za kutosha. And always najitahidi kuja na kitu kipya kila siku.
Safi.
Yeah.
Umeinvest kitu kingine ama ni hii UMC tu ndo biashara kubwa?
UMC naweza kusema nimefanya, lakini pia na biashara zangu ndogo ndogo, na bajaji, si na boda na vingine nafanya, yani kama ujenzi binafsi, lakini bado napambana. Kwa hiyo siwezi kusema nikaweka wazi pase, lakini na future zingine ambazo na vitu vingine ambavyo nafanya pembeni pia.
Niliwahi kuona clip zako ukiimba Kilingala kwenye shughuli za ndo upekee wako. Yaani unahisi ndo special wa MC Big Chris kwenye shughuli zake.
Hiyo ni moja ya upekee kwa sababu naimba, I can sing different kind of language na muziki tofauti tofauti, sio Lingala tu, naimba gospel, naimba Lingala, naimba bongo flava, hata singeli na kuimbia brother. Mimi nina njaa napiga miguu yote yani.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo mara nyingi unaangalia naongoza shughuli ya watu gani, wanabadilika kama kinyonga kulingana na watu naongoza.
Hebu tuimbe Kilingala kidogo tukusikie bana.
Ongosa nango lwemba he. Madangi mayele yako sepelisa yote. Nalokisa tapanga panga na pakisa mara. Nalokisa kisoba fle na maboko nanga moko. Nabaki pungu pungu misato pona ye. Bolingo kabanya malwemba ye. Zwa pecha poyo nalakisi ye maloba ya bolingo. Nalobelaka video tuishi mpaka.
Bana hatari. Na unaelewa lakini uzuri unaelewa unachokiimba. Kama hapo ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Yeah, kuna vingine navielewa, vingine unakuta sometimes unakuta mtu ameimba, unajua wenzetu wa Kongo anaongea Lingala lakini pia unakuta anachanganya na French. Unakuta sometimes me French I'm not good. I'm good in Lingala kwa sababu Lingala, lakini katika kujifunza Kilingala pia unakutana na French ndani yake. Umeelewa eh? Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Lakini pia katika kuimba naweza nikasema mimi ni mwimbaji, upande wa Kongo naimba, lakini mostly katika waimbaji kuna mwimbaji afu kuna rapa. Rapa ni mtu aina gani? Ni wale mtu ambaye labda wimbo unaimbwa, sebene limeanza. Yule anaingia kuimba pale na kwenye sebene inapoanza anachezesha watu.
Kuchangamsha pale rapper huyo sasa.
Yule ndio rapa.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema mimi am good on rapping kuliko hata kuimba.
Oh.
Yes, kwa hiyo naweza hapa nimejitahidi nimejikongoja kwa Ferre Gola, lakini kwenye kurap ndio niko vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa siku unaweza kwa wiki unaweza kuwa na shughuli ngapi?
Inategemea brother. Kuna low season, kuna high season. High season kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6, hiyo inakuwa ni peak ambayo kazi inakuwa nyingi. Kwa hiyo inategemea, naweza kana kwa kipindi mtu kawa na kazi 2, 3, 4, 5, ina depend.
Ulishawahi kuchukua hela harusi na harusi ukasema hapa naenda napiga mpaka saa 4. Saa 4 pale naacha watu wakiwa wanaendelea kula, narudi kwenye ile harusi nyingine naenda napiga kuanzia saa 4 ile.
Never. Don't ever do that. Kwa sababu hii kazi nikwambie kitu bro, ili uweze kusimama uwe na jina mpaka ukafika au mpaka hapa nilipofika, inahitaji uaminifu wa juu. Usilogwe ukachanganya kazi mbili kwa wakati mmoja. Na mimi mara nyingi hata nikiwa nachukua kazi kwa mteja, cha kwanza hata akinipigia simu saizi video Chris, Big Chris una kazi siku fulani, nakwambia bwana naomba niangalie kwenye kalenda kama hiyo tarehe imechukuliwa iko wazi. Kwa mtu nikichukua advance ya mtu lazima ni save. Kwa hiyo nafanya hivi isinisaidie, itanisaidia mimi nisije nikachanganya nikajikuta siku moja nimechukua kazi mbili. Kwa hiyo nikisave pale naangalia kwenye diary yangu ya simu, naangalia kwenye diary yangu ya pembeni, maana tarehe hii tarehe bwana imeshachukuliwa. Kwa hiyo siwezi kuchukua kazi ya mtu mwingine. Lakini nikiangalia tarehe iko wazi, iko fine, iko free. Kwa hiyo nachukua insist kwamba wewe lipa advance. Ukilipa advance mimi nakuwa safe side kwa sababu naandika pale, inanifanya nakuwa salama. Bila kuandika kusema Chris niketa kazi siku fulani. Naweza nikasema yani hiyo naamini kwamba bado hujanibook per se. Sababu mpaka unapotoa advance ndo nachukua. Na nikichukua naandika kazi hapo. Kwa hiyo na pia ukisema uchukue advance ya mtu usiandike ni kosa, kwa sababu utasahau kesho na kesho kutwa. Utapigiwa kazi ya mtu mwingine, utapokea tarehe hiyo unakuwa umeharibu. Kwa hiyo mimi niko makini sana kwenye hiyo. Nikichukua kazi ya mtu na isave. Kwa hiyo haijai nitokea hiyo kwamba nikajikuta na kazi nimechanganya madesa, hapana.
Okay. Na iliwahi kukuta changamoto gani kwenye shughuli za MC ukasema da, hii ni noma? Tunajua kila kazi ina changamoto, ila kuna ile noma ambayo iliwahi kuiface wewe.
Yeah. Hiyo nakumbuka nilikutaka siku moja, unajua kuna watu wanaamini kwamba kuna ile perception ya zamani. Being an MC mtu anaona kama vilaza, hawajasoma, they are nobodies, unajua eh? Ndio maana kuna ile zamani mtu MC anamuita msema chochote, which is very wrong. Siku hizi wasomi tumevamia fani. Siku hizi watu na taaluma zao wamekuja huku. Kwa sababu kumbuka pia tasnia ya ushereheshaji ni pana. Unaenda sehemu unaongoza, kuna maprofesa pale, kuna maengineer, kuna malecturer. Ma MC wenyewe tunajua na kwamba mtu anaona hii tukio alinifai ili na fit. Mfano umeenda sehemu na unaongoza kuongoza ambao unajua kuna mfano graduates tupo wako pale. Kuna labda mahafali ya chuo kikuu, kuna event hapo unahitaji labda MC ongee Kiingereza fluently. Kwa kama unajijua hauko vizuri huwezi kusogea. Kwa hiyo unatakiwa ujipime uwezo wako, wapi unataka uende. Kwa hiyo ninachosema changamoto ambayo nilikutana nayo siku moja, nilikutana na mwenyekiti mmoja ukumbini akitaka kuleta dharau ile.
Yeah.
MC yaani ile kwamba anachukulia ma MC kama ndio ile kama wanasema wengi vilaza hawajasoma kwamba they are nobody, hapana. Sasa tangia siku hiyo mimi nikapata wazo kwamba hata katika utambulisho wangu huwa natambulisha fani yangu nyingine kwamba mbali na kuwa MC mimi ni na title E na E na E, mtu anaona ah okay. Unaelewa? Kwa hiyo changamoto niliyopata mwanzoni ni mtu anataka kuniburuza, kutaka kunipeleka au kutaka kunidharau, akijua ah MC ndio wale wale wasema chochote, kumbe sio chochote. Katika neno MC kumbuka kuna master of ceremony na kuna msema chochote hapo. Vitu viwili tofauti. Yeah. Sure. Yeah.
Baadaye kwa ukaonyesha bana mimi naweza kupiga zote.
Yeah.
Mimi ni MC, sio master of, I mean, mimi ni master of ceremony, sio msema chochote. Well, you need to show the different practically kwa vitendo hivyo vitu vingi, una fact ambazo nitakuwa ziangalia. Yes.
Umewahi kusema hata siku moja uje uinvest kwenye kile ulichokisomea?
Yes, hiyo ipo kabisa. Yeah, that's one of my plans.
Unajiona baada ya miaka mingapi?
Siwezi kusema baada ya miaka mingapi, lakini soon any time, sababu niko in process na kuna vitu ambavyo nafanya nishaanza kuvifanya. Kwa vikamilika naweza nikasema yes, perfect. I can even publicize it.
Safi.
Yeah. Tangu nimechukua imeanza kuleta gumzo. Kwamba inakuwaje mbona MC mnamjua bora mwaka ni MC Garabi, tukumbuke sawa. MC Garabi alipata 2021, 2022. Mimi nimepata 2022, 23. Kwa tujifunze kuheshimu mamlaka kwamba mamlaka hiyo iliyompa tuzo MC Garabi kwa MC Best wa 2022, 21, 22 ndio mamlaka hiyo hiyo ya Dina Marious iliyonipa mamlaka, iliyonipa tuzo mimi kwa MC bora mwaka 2022, 2023.
Okay.
Kwa hiyo lazima tulitambue na tuliheshimu hilo. Tusikalili tu kwamba fulani ni wasanii wewe. Kuna watu ni tofauti, ma MC ni wengi na kila mtu ana ladha yake na kila mtu ana taste yake.
Wanahisi umeonga?
Hapana, kuonga never, sio rahisi kusema kuonga kwa sababu zilikuwa ni kula za wazi. Mtu anapiga kula ni open way, kila mtu anapiga kula, watu wanaonekana. Lakini kuna kitu kingine watu pia waondoe perception kwamba hawajaangalia tu kula peke yake. Kama ukisema angalia kula peke yake bro, washindana ma MC walikuwa wanashindana nao ni watu wengine magiant ambao wengine wanakula nyingi, wana followers wengi, mtu ana followers 500,000, 600,000, mtu mwingine ana followers milioni, milioni na amekuja 500,000 huko hadi milioni 2. Lakini mimi nani? Mimi followers wangu ni 80,000 tu. Lakini watu wameona na kitu, na wale washindani na judge sio kama walikuwa wanaangalia wingi wa kula tu au wingi wa followers mtandaoni. Hiyo sio fact peke yake. Kuna vigezo vilikuweko pale, mojawapo ubunifu katika ushereheshaji. Kati ya MC huyu na huyu na huyu na huyu, je, nani ana ubunifu zaidi? Na wale majaji walikuwa wanapita wanajiridhisha peji moja baada ya nyingine, wanaangalia kile kitu wanachokitaka kipo, kipo, wanakuchukua. That's what happened.
Inakukera, unaona kama mtu kama hivyo anaongea bana, sisi tunamjua Garabi ndo bora, inakuumiza kwa namna gani?
Mimi naweza nikasema inaumiza per se. Mnafanana kama unajua kuna kitu kutojua pia. Unaelewa? Unaona mtu anaongea, kuna kitu unasema, anasema no data don't present. Kabla huja blame, huja complain, hujaongea tu shit, hebu jaribu kuangalia. Kuna huyu mtu alipita mwaka huu, naye ana nini? Kama kweli ni mshereheshaji. Unajua kuna watu wengine wanafanya kule ushabiki tu. Mtu hata mtu Garabi mwingine hamjui, Garabi, wewe unashamuona. Ushatenda kazi zake hata moja. Ushamfahamu. Kwa hiyo mwingine anafuata tu mkumbo. Ndio, Garabi is good, sawa. Lakini kuna mwingine anafuata tu mkumbo, hajui chochote. Kuna wale washabiki wengine mtandaoni unakuta mtu kwanza hana post hata moja. Kwa sababu mtu amebidi muangalie anaye post ni nani na ana comment ni nani. Ukuta mtu ana comment yuko kijijini ndani huko kabisa na huyu Garabi anamjua huyu. Ukuta mtu mwingine anafuata tu mkumbo fulani kaandika video, haya na mimi video. Hivyo kwa hiyo no that don't present. Fanya research. Una uhakika una data then present. Usiongee kitu ambacho kijui kwa kufuata tu mkumbo.
Okay.
Yeah.
Na wewe na Garabi mkoje?
Garabi is my best friend bro. Garabi ni mshikaji wangu, Garabi ni rafiki yangu tangu kitambo, tunapeana kazi, tunapeana deal. Na Garabi tuko naye kwenye chama cha washereheshaji Tanzania, na mimi chama hiyo chama chetu mimi ndio msemaji wa chama na Serious Association, mimi ndio katibu mwenezi wa chama. Lakini pia Garabi ni mtu ambaye namkubali sababu jamaa hana roho ya kukunja. Ni mshikaji ambaye amekuja hata kwenye tuzo alikuwepo, tumepiga naye picha kwa moyo safi, hivyo ananicompliment, ananipongeza. Ni mtu ambaye amenyoka. Kuna MC ambao naona kabisa hakuwa nafiki, kwa wazi ameongea. MC Dr. Chain, kuna MC Chipolopolo, wengi ambao wamenipongeza ba Chris, you deserve. Mfano Chain alinitumia message ya kunipongeza. Nikai screenshot nikaituma Instagram, nikamwambia bro, hujawa mnafiki, umenyoka. Mungu akubariki. Sema Chris, you deserve. Kwa sababu kwa zile sifa kwanza sitaji. Creativity, ubunifu, ufanyaji wa kazi bro, I'm the best. Siongee kinafiki video. Njoo at least siku moja ukumbini uangalie anachofanya. Then nikasema damn, kumbe jamaa alistahili. Lakini hivi hivi juu juu mtu asije.
Bana, nitaenda kwa niaba yao hao wanaotazama. Nitaenda kwa niaba yenu kwenye shughuli atakayoendesha jamaa. Tanialika tu. Alafu mimi nitakuja kuwasimulia hapa hapa.
Usijali bro, tuwasimulia yasho.
Na unajiona una tuzo ngapi tena mwaka huu 2023?
Mungu akifungua sijajua yote inakuja mbele yangu na hakika naweza nikabeba. Mungu, tuna Watanzania ambao ndio wananiona na wale wote wananijua nafanya kazi gani. Lakini pia niwapongeze sana Watanzania kwa sababu wao ndio wamenipigia kelele kwa sababu mnahitaji MC wa sifa hizi. Mfuateni huyo mwamba. Ana A B C D E. Ambayo ipelekea pia na wahusika wakaangalia kuona kweli inafaa. Kwa mimi naamini tu zote tutakayokuja mbele yangu kwa kudra ya Mwenyezi Mungu tutashinda, tutapambana, tutachukua.
Inshallah. Unajiona nani akikupa fedha unaweza ukawa bodyguard wake?
Kati ya
Yoyote ambaye unamuona huyu akinilipa mimi ninachokitaka naweza nikawa bodyguard wake.
lazima nitambue kwa mimi bodyguard najielewa, naangalia nani ananipa kazi na kwa nini unanipa kazi. Why do you need a bodyguard? Sikurupuke tu. Vipi unanipa kazi ya drug dealer? Nikurupuke nikulinde? Never.
Lazima nichukue historia nijiridhishe kwa nini unahitaji.
Kama ni msanii mkubwa maarufu.
Anakwenda wapi, anafanya, yes, nitafanya kazi, lakini najua anakwani kama kwa msanii najua kweli ni msanii anahitaji bodyguard na anakwenda location gani.
Na unafanya wewe mwenyewe kabisa, unavaa vizuri.
Yeah, I can do. Na kwa very special bro.
Uchagui yani.
Nanyosha. Lakini angalia, sio nakurupuka tu bro. Na criteria zangu ambazo naziangalia pia. Yeah, sio nakurupuka tu from nowhere, hapana. Yes, niko selective.
Do.
Ndio maana utaniona kwenye matukio mengi. Kama juzi hapo nilikuwa na Coffee, nilikuwa na Werrason, sio na hivyo tu kila siku tu, kwa sababu niko very selective. Na pia hivyo jibrand my brother, ukija kwangu basi uje na hela, usije kizembe utatoka ndoki. Yes, fanya hiyo. Kabisa I'm telling you.
Money is matter.
Yes, uje na 10,000 vyako vya 20,000 hivyo, no, hamna kitu.
Fanya kitu cha namna hiyo.
Kabisa. Nishakuwa bodyguard kipindi fulani Wema, nishakuwa bodyguard wake. She was paying good man that time. Kipindi nilikuwa naye, kumbuka ilikuwa inaitwa Instagram party, kuna party zangu naandaga zamani. I was the bodyguard of her. Kipindi hicho. Kwa anajua mpaka Big Chris ulimchukua, wala watu wanasema Big Chris mnyosho kwa huko. Ukitaka kuja kwangu njoo, lakini ujipange. Usije na 200 300 utarudi nazo mfukoni sio brother. Yeah.
Umebakiza nini ili uimbe?
Imebakiza?
Umebakiza nini ili uwe msanii wa kuimba kabisa?
It's matter of time. Nadhani ni muda tu. Wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikiwa namaanisha kwamba Mungu akipanga itatokea. Lakini it's one of my plan kwamba namuomba Mungu anisaidie pia nisimamie mwaka huu niweze kufanya kitu.
Utaimba?
Yes.
Oh.
I can see something in me. Na what I'm going to think, nitaimba gospel. Gospel yenyewe nitaimba masebene kwa sababu naangalia manyimbo yanachezeka sana ukumbini. Sebene nitanyosha, nitaimba zile mandhari nyimbo za kina Ekwueme, nadhani kuna kipindi na mpaka niliimbaga mpaka mwenyewe alipenda na akaliposti kwenye page yake. Kwa nyimbo ambazo zile za kuabudu nataka nipite nayo, na nyingine naweza nikapita nayo kama mapiano, sio mapiano humo. Kuna vitu ambavyo nafikiria niviweke humo. Ikiwemo mshikaji wangu Mandonga nataka nimchomekee humo. Leo alivyo motivate watu kwamba tunaamini kwamba Mungu aliyemtoa Mandonga ndio Mungu atakayekutoa wewe.
Safi.
Kwamba jambo wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. That's it.
Safi. Mabouncer, mabodyguard wenzio au bouncer yote akikuona anajua unabeba kilo ngapi.
Wapo wanaonijua na wananifahamu mpaka wakanipa jina la Kidume. Yaani Kidume alikuwa anafanya kama competition, nani anapiga weight kubwa kuliko mwenzie. Hilo jina la Kidume kwanza ni jamaa wangu alikuwa anapiga weight kubwa sana, ni marehemu sasa hivi. Lakini nikaamua kuliendeleza kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa mshikaji wangu. Lakini pia tuka create hiyo neno Kidume likabaki kama mtu ambaye anapiga weight kubwa. Kwa hiyo kuna kipindi tunafanya mashindano, tulikuwa tunafanyia home gym pale. Kwa kuta mtu wa kwanza alipiga benchi ilikuwa kilo 100, ilikuwa kilo 85.
Do.
Unaona? Hiyo 80 tulikuwa tumeandika ubao kabisa, tumeandika king of the weight, nani anapiga weight kubwa kuliko mwenzie. Kwa hiyo 85 ilikuwa imebaki muda mrefu. Nikapita pale siku hiyo, mimi sikushiriki siku ya mashindano. Nikamwambia bwana, hebu hapa niwekee uzito. Wewe alipiga 185, weka kilo 90. No, sio kilo 90, 100, ilikuwa 180. Nikamwambia niwekee kilo 90, 190. Kaniwekea. No, ilikuwa ni 180, mimi nikaweka 185. Nikaja nikapiga yeye kata yupo. Ikabidi pale ubao wafute waandike jina langu. Kidume kapiga weight hii Chris. Unaona? Ilikuwa asubuhi. Jioni napigiwa simu. Bwana Chris, huyu jamaa wako amekuja hapa naye amepiga zaidi. Kwa hiyo unahitajika, kwa hiyo amekufunika, rudi. Nikamwambia asubuhi. Nikarudi. Nakumbuka mara ya mwisho nimenyanyua kilo 190 laps 3. Unachomoa 1, 2 na wapambe wako pembeni, watu wanashuhudia mashuhuda na rekodi video. Kwa hiyo kubwa nilokwisha ipiga ilikuwa ni 190 na karibia 195.
Kuna watu wanaopiga zaidi ya hiyo.
Wajipange, wajitafute. Sio kazi ndogo. Kuna jamaa fulani alishafariki zamani, marehemu Edi alikuwa anapiga weight kubwa sana. Kwa sasa hivi hapa Kibongo sijui nani anapiga. Labda kwa sababu tulifanya si sana.
Kuna mtu anafika 200 kweli?
Labda kwenye squat. Squat kwenye miguu watu wanapiga. Squat unajua kwenda chini ile kidogo inakuwa ina nani yake na ugumu wake na wepesi wake.
Kwenye benchi ile ndio inakuwa sure.
Benchi shughuli brother. Kilo 200 ujipange. Sasa na hii siwezi nikalisemea hapa kwa sababu hatujafanya mashindano muda mrefu. Kwa hatuwezi kujua nani anapiga kilo ngapi. Inawezekana wapo kuna wengine ambao wanapiga zaidi lakini hatujui. Kwa muda mrefu naona watu wengi wako chini na. Hiyo 100 na 190 bro, 180 kwenye nyoo, fanya kazi ujipange. Ni kazi nzito.
Bana safi sana. Mimi nimefurahi bana kuwa na wewe leo, nimekufahamu vizuri, nimejua mengi ya bodyguard, nimejua hayo mambo ya kulugha unazozungumza na hata UMC na elimu pia.
Sure. Yeah.
Bana ni Big Chris, tumepiga naye story, ametufafanulia zaidi namna vile ambavyo anavifanya. Ukimuona anasherehesha mahali sio msema chochote, bali ni master of the ceremony, yani MC kabisa ambaye amekamilika, anajua lugha, ana elimu ya kutosha, anajua namna ya kuendesha shughuli, lakini pia amepewa tuzo kama MC bora wa mwaka, yani anaitwa MC of the Year, na hii ilipigiwa kura na watu wa maraia ikamfanya kama mshindi.
Yeah.
Vingine ambavyo amezungumza tumtegemee kwenye muziki. Mimi namsubiri, nipo huku.
Nipo hapa kwa ajili yenu, nitawasogezea tena, nitakuja tutaangalia kile anachokifanya na stories zitakuwa nyingi. Msisahau ni bodyguard, analipwa fedha nyingi ili aweze kuwa bodyguard na anaweza kufanya kazi na msanii wote bagui, ila sijajua kwenye ngazi za kiprotocol, viongozi, marais vipi huko. Tunajua kule kuna shughuli zao. Hiyo ni next time tutapiga naye story na tutasikia mengine mengi. Naitwa Vidox, Ayo TV.